Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.
Karibu mtazamaji kwenye kipindi cha Tabibu kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Kwa majina anaitwa Flora Mkongwe, ni afisa muuguzi ambaye ninasimamia katika kamati ya maadili ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kuhakikisha watumishi wa afya pia wanafanya shughuli zao kwa kufuata maadili ya utumishi wa umma. Kwa hiyo kama msimamizi wa kamati ya maadili ya utumishi wa umma, kazi yangu ni kuhakikisha watumishi wote wa umma wanafanya kazi kwa kufuata miongozo, kanuni na taratibu, lakini pia wanaitii serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kufanya kazi kwa bidii ili kuleta tija ile ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano inahitaji, lakini pia kuwajibika kwa umma kwa jambo lolote na kuwa waadilifu katika utoaji wa taarifa mbalimbali za hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Mtumishi wa umma kama hatatoa huduma iliyo bora, stahiki na kwa wakati, anakuwa amekiuka kanuni za maadili ya utumishi wa umma. Lakini pale anapoomba rushwa kwa ambayo ni haki ya mteja stahiki, anakuwa amekiuka pia kanuni za maadili ya umma. Lakini anapokosa uadilifu wa utendaji kazi wake na pia kutoheshimu sheria zilizowekwa na taratibu za nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Okay, katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma tuna maeneo mbalimbali ambayo mteja anaweza akawasilisha malalamiko yake. Cha kwanza, tuna madawati ya kutolea malalamiko katika maeneo yetu mbalimbali ya kutolea huduma, lakini pia tuna masanduku ya maoni maeneo mengi. Tuna namba za simu ambazo zimebandikwa kwenye maeneo mbalimbali ya kutolea huduma kwenye hospitali yetu, lakini pia tuna ofisi za ustawi wa jamii. Anaweza pia akaenda akatoa malalamiko yake mahali pale, lakini pia endapo amefanyiwa ukatili wa kijinsia au ukatili wa aina yoyote kwenye huduma yake, basi tuna eneo ambalo lipo kwa ajili ya kushughulikia hayo maeneo ambayo tunaita one stop center, ipo hapa hapa ndani ya hospitali. Anaweza kaenda hayo maeneo pia akatoa malalamiko yake na akashughulikiwa kwa kufuata taratibu na miongozo. Utaratibu anapewa mrejesho kwa kuwasiliana na msemaji wa hospitali yetu ambaye yupo hapa hapa hospitalini kwetu, kwa atapewa taarifa, lakini pia atatoa mrejesho kulingana na jambo lake lilivyoshughulikiwa, kama halina usiri. Lakini kama lina usiri, basi watalichakata hiyo ofisi kuona ni namna gani wanaweza wakampa mrejesho. Cha kwanza, kama kamati tunaangalia changamoto ipoje kwa watumishi. Kwa hiyo tunachokifanya, tunatoa elimu kwa watumishi ya mara kwa mara kuhusiana na maadili ya umma, lakini pia kuona ni kwa nini hawa watumishi wanakiuka maadili ya umma ili tuone ni namna ipi iliyo bora ya kuweza kuwasaidia.
Utaratibu gani ambao unachukuliwa, tuzungumzie kuhusiana na haya matendo ambayo yamekuwa yanajitokeza katika vituo vya afya mbalimbali, kauli mbaya, upendeleo, kutojaliwa na mtoa huduma, utoro, rushwa. Utaratibu gani kama hapa General nyinyi mnachukua hatua kwa watu ambao pengine ilishie kujitokeza au vitu kama hivyo?
Mtumishi atakuwa amekiuka ya maadili, ataletwa kwenye kamati ya maadili ambako tutalifanyia kazi kulingana na tatizo ambalo huyu mtumishi wa umma ameletwa kulingana na changamoto aliyoifanya au maadili aliyoyakiuka, basi tutalishughulikia kulingana na taratibu na miongozo ambayo na sisi tunaitumia iliyowekwa kisheria. Endapo pia utaratibu ulivyo, mtumishi yoyote wa umma haruhusiwi kufanya mapenzi au kufanya viashiria vyovyote vinavyoleta mapenzi au vinavyovuta hisia ya mapenzi kwa mteja. Kwa hiyo kama nilivyosema, tunawaelekeza, lakini endapo ataonekana amefanya hilo kosa, basi atachukua hatua za kisheria au za kinidhamu kulingana na kosa alilolifanya. Kwa ushauri wangu, mambo ya kufanya Moja ni kutoa elimu kama nilivyosema, kuendelea kutoa elimu kwa watumishi wa umma, lakini pia kusimamiwa. Kila kiongozi katika eneo lake asimamie watumishi wake ili kujua mwenendo mzima wa mtumishi ambavyo anaenenda, ili kubaini changamoto alizonazo na kuweza kuzifanyia kazi mapema kabla mambo hayajawa kwenye hatua ambayo sio nzuri zaidi. Anayekuja kupokea huduma hapa hospitalini kwetu, cha kwanza lazima ajue sheria na taratibu, lakini pia ajue haki zake za msingi kama mteja ambazo anatakiwa azijue ili aweze kusimamia hizo haki zake za msingi. Lakini pia atoe taarifa kwa jambo lolote ambalo anaona limeenda kinyume na haki za binadamu. Mteja wetu ana haki zifuatazo anapokuja kupata huduma zake. Cha kwanza, haki ya kwanza ni kupata huduma au matibabu stahiki kulingana na changamoto alionayo. Lakini pia ana haki za kupata taarifa za tatizo lake au changamoto yake aliyonayo. Lakini pia ana haki ya kuchagua tiba baada ya kupata ushauri wa mtaalamu wa afya. Ana haki pia ya kustiriwa au kujali utu wake au kupewa heshima kulingana na utu wake. Ana haki ya kulindwa, yani apate huduma ambayo ni salama. Ana haki ya kupata faragha. Lakini pia ana haki ya kupata huduma yake kwa usiri. Ana haki ya kupata huduma za dharura. Ana haki ya kutoa kiungo chake cha mwili au kufanya matibabu mengine iwapo ataafiki. Ana haki ya kutoa malalamiko au maoni kulingana na huduma aliyotoa, kama atakuwa hajaridhika au kama ameridhika, pia anaweza akatoa maoni ya kupongeza au vinginevyo. Lakini pia huyu mteja ana wajibu wake ambao anatakiwa ufanye anapokuwa kwenye maeneo yetu ya kutolea huduma. Cha kwanza, ana haki ya kutunza mazingira na afya yake, lakini pia kuwa na mtazamo chanya kuhusu afya na maisha yake, kulinda mali na mazingira ya hospitali, kuheshimu na kuwajali watoa huduma, ikiwepo kutumia lugha ambazo zina staha. Kuuliza gharama za huduma yake ambayo anaipata na kufanya malipo sahihi kwa wakati. Lakini pia ana wajibu wa kutunza kumbukumbu mbalimbali za matibabu anazozipata na kuzitoa kwa mtoa huduma pale zinapohitajika. Ana wajibu wa kulalamika au kutoa malalamiko pale ambapo anaona huduma haijatolewa kwa usahihi kupitia maeneo mbalimbali au vitengo mbalimbali kama ambavyo nilieleza huko nyuma, kutumia masanduku ya maoni, tuna madawati ya maoni, kutumia ofisi ya ustawi wa jamii, lakini pia namba za simu ambazo tumebandika kwenye maeneo yetu mbalimbali. Lakini pia ana wajibu wa kuheshimu taratibu zilizowekwa na kuheshimu wateja wengine. Uvaaji wa watoa huduma umegawanyika kulingana na kada au aina ya mtaalamu ambaye anatoa huduma. Tuna wataalamu ambao tunaita madaktari wa famasia na wataalamu wa maabara. Hao wanavaa mavazi ambayo yanawastiri maungo yao, lakini pia lazima awe na koti kulingana na maelekezo na miongozo ambayo inawataka wavae hivyo. Lakini tuna mavazi kwa ajili ya wauguzi. Wauguzi anatakiwa avae nguo ambayo inaishia kwenye magoti, inakuwa chini ya magoti kidogo, lakini pia isiwe pana sana, kwa sababu nguo ya muuguzi ikiwa pana sana anapotoa huduma, ile nguo yake inaweza ikawa inachukua vimelea kutoka labda kwenye eneo analotolea huduma, labda kitanda cha mgonjwa mmoja, ile nguo yake ikigusa yale maeneo ya mteja aliyolala na akaenda na ile nguo pia kwenda kwenye eneo lingine la kutolea huduma, anaweza akahamisha vimelea vya magonjwa fulani, vimelea vya ugonjwa fulani kutoka kwa mgonjwa mmoja kwenda kwa mgonjwa mwingine. Kwa hiyo anatakiwa avae nguo ambayo ni ndefu kuishia kwenye magoti, isiwe ndefu sana, yani iwe chini tu kidogo ya magoti, lakini pia isiwe pana sana. Lakini kwa yule ambaye hapendi kuvaa magauni, basi anaweza kavaa blauzi na suruali kulingana na miongozo ya taaluma inavyotuelekeza. Hii inatusaidia, japokuwa kuna changamoto kwa wauguzi. Siku za nyuma tulikuwa tunavaa magauni peke yake, tulikuwa tunapata changamoto kidogo, kwa sababu unakuta kulingana na hilo vazi unakuta wengine wanakwazika, lakini ni vazi ambalo limewekwa kitaalamu kwa ajili ya kuzuia maambukizi kwa wagonjwa wengine, lakini pia kumrahisishia anapotembea anapohitaji kutembea kwa haraka au kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, iwe rahisi kwake kutembea kwa urahisi zaidi.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.